Listening party ya kibabe zaidi, The Brain Classic nadhani leo ameweza kuachia zile kazi zake listening party, na maana zilikuwa zinasikika zile ngoma leo zimesikilizwa na mtiririko mzima umeweza kusikika na wadau wakubwa sana wa mziki, ma DJs wakali ambao watu ambao wanafanya vizuri sana katika game ya mziki pia, na wao waliweza kujitokeza na kuweza, tunaenda kukutana na Waiz kwa muda kama hapo kuweza kuzungumza naye. Na kwaje bro Waiz?
Fresh mzee, niambie.
Bwana fresh, mambo anasemaje?
Kitu kitu mzee.
Bwana, ni long time unajua hatujaonana, lakini tumekuja kukutana kwenye vipati pati kama hivi, na mimi nakuwa na furahi pia kwa upande wangu na kuweza kuona ukiwa eneo kama ile.
Yeah, man.
Bwana, tumekuja kuisikiliza EP ya The Brain Classic na baadhi ya ngoma zimekuwa ni kali zaidi, na baadhi ya ngoma ma DJs wameweza kuchagua, wanasema hizi hazijaingia Return of Zanzibar na nini, mambo yalikuwa ni mengi, lakini wewe ukiwa ni mmojawapo wa mdau mziki mzuri kutoka nyumbani Zanzibar, utakuwa na mengi sana ya kuweza kuzungumza leo na wadau wote ambao wanaoangalia kutoka ndani ya Chap TV. Karibu sana Waiz.
Asante sana. First of all, wakati hii promotion inaanza mimi nilikuwa niko nje ya nchi, lakini Mungu ameibariki kwamba tarehe 29 nimeondoka hapa Tanzania na nimeweza kuwakilisha Waiz Company hapa kwa sababu mimi pia ni mdau wa mziki na Brain pia ni msanii ambaye pia amepita pia kwenye mikono yangu. Nakumbuka mimi nilimjua Brain kwenye, ilikuwa ni Star Search ya Zanzibar, long time, more than 15 years ago. Maona, lakini niliamini kwamba atakuja kuwa mtu fulani kwa sababu kitu ambacho nilicomment hiyo kwenye hiyo competition ambayo alikuwa anafanya, mimi nilikuwa ni one of the judge. Nikamwambia kwamba bro, najua kwamba una hustle, lakini wewe tayari muonekano wako tu tayari ushakuwa star, so you need to work hard for your career. Umeona? So kwa mimi kuja hapa tena baada ya hiyo miaka iliyopita, kwa mimi kuja hapa tena is a blessing, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakiwaza na kile ambacho nilikiona siku ile kabla ya kumuona kwenye ile Star Search, nikajua kwamba atakuja kuwa mtu fulani. Na Brain ni mkubwa, ni mkubwa. Yani tumesikiliza ngoma kali kubwa, ngoma zote ni kali, lakini tatizo ni tuni ile kuitafuta. Sasa vichwa vilikuwa vinaumiza, tunaumiza akili kutafuta tuni ambayo ni ya Zanzibar, umenielewa? Lakini kumbe ana uwezo wa kufanya na magoma mengine, umenielewa? So ngoma zilizokuwepo zilikuwa kama 17, lakini kwa mimi tu nimepata ngoma 11 na wenzangu pia wengi ambao wamepata ngoma 11. Kwa hiyo EP isingekuwa na nyimbo 8, ingebidi iwe na nyimbo 11. Umeona? Lakini kitu ambacho tunakubaliana nacho kwamba tukichagua hizo 8, ina maana 8 tutakazozichagua zote zitakuwa ni kali zaidi ya kali, kwa sababu kama 11 zimekuwa kali, alafu tutafute 8 tu, basi hizo 8 zitakuwa kali zaidi. Umeona? So kitu ambacho namwambia Brain kwamba hii ni kitu kikubwa sana, ni koti kubwa sana ambalo amelivaa. Ni sawa na kuvaa koti ambalo lina vito vya almasi. Huwezi kupanda daladala. Umeelewa? Lazima utakodi taxi, lazima utakuwa na private jet na hizo na hizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimempandisha yeye mwenyewe kabla yeye mwenyewe kupanda. Umeona? So itamcost, lakini atafika, lakini atafika kikubwa zaidi. Umeelewa? So hiyo tarehe ambayo inakuja kwenye uzinduzi tutaona uwezo wake upande wa pili. Leo tumesikiliza, lakini hiyo siku ambayo inakuja tutapata kumuona akiimba live pamoja na bendi na kuamini kwamba huyu ni mtu ambaye ni artist international ambaye anaweza kufanya matamasha nchi mbili, nchi tofauti tofauti. Umeona? So tunajivunia kupata wasanii ambao wana uwezo wa kufanya live music kwa sababu Zanzibar is a natural island.
Shukrani sana, shukrani sana bwana Waiz. Na mimi nimefurahi sana ndugu yangu, tumeweza kuzungumza kidogo.
Sing bless.
Okay, shukrani sana. Okay, bwana alikuwa tunazungumza na Waiz, pia ni mtu ambaye anafanya kazi ya muziki. Bwana, inapendeza sana na mimi na feel good kutoka ndani ya Chap TV. Hapa ni kwetu mzee.